Tabia za baadhi ya watu kutumia dawa bila ushauri wa daktari imekuwa ikiongezeka kila kukicha.
Kwa ikitokea tatizo, mfano nimepata shida ya kichwa, nakimbia famasi, nachukua dawa natumia, na kuna wakati zilikuwa zinasaidia, wakati mwingine ilikuwa haisaidii.
Maana sisi kama wanafunzi kuna muda tunapitia changamoto nyingi, unakuta unaumwa jambo fulani, labda unaumwa kichwa, unamwomba tu mwanafunzi mwenzako dawa.
Matumizi hayo yasiyo sahihi yanadaiwa kusababisha usugu wa dawa dhidi ya vimelea vya magonjwa.
Kutokana na matumizi yasiyo sahihi ama matumizi yasiyofuata taratibu, kumetokea kwamba vimelea wa magonjwa wanatengeneza usugu dhidi ya dawa zinazotumika. Kwa hiyo dunia ikaona ni vema ianzishe utaratibu wa kuelimisha jamii, kuelimisha umma kuhusiana na changamoto zinazotokana na usugu wa hawa vimelea dhidi ya dawa na ni nini kinatokea kama zitaendelea kuwepo.
Ni katika maadhimisho ya wiki ya kuongeza uelewa kwa jamii juu ya mapambano dhidi ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, ambapo Mamlaka ya Chakula na Dawa TMDA imefunga breki katika shule hizi za Bwiru wasichana na wavulana.
Tunashukuru TMDA kwa kuja hapa, wametupatia elimu kwa kweli ambayo tulikuwa hatujui. Kwa mfano mimi nilikuwa sijui matumizi ya dawa, mfano P2 nilikuwa sijui matumizi yake. Kwa leo nashukuru kwa sababu nimeweza kujua matumizi ya P2, nimeweza kujua kwamba kutumia dawa nyingi wakati mmoja ina madhara, na nashukuru pia nilikuwa sijui kwamba ukitumia dawa bila maelekezo ya daktari ina madhara pia. Ninashukuru kwa sababu nimeweza kujua na ninaweza kutumia dawa sasa, nitatumia dawa kwa maelezo ya daktari.
Mimi kama mwanafunzi ambaye nimeweza kujifunza, naweza pia nikawa chachu kwa wengine kwamba tuna kila sababu ya kufuata ushauri wa madaktari, kwa sababu changamoto ya kutumia dawa pasipo ushauri ni kubwa katika jamii zetu, na hivyo naamini ya kwamba tunapoelimisha wanajamii kwa kufuata ushauri wa madaktari, tutaweza hata kupunguza gharama ambazo badala ya kutumia dawa kwa utaratibu kuzuia vile vimelea, mtu asipotumia dawa hiyo anaweza akajikuta kwamba anatumia gharama zingine kubwa zaidi kwa ajili ya dawa zingine. Kwa hiyo ni muhimu kama jamii tutambue kwamba vimelea vina tabia ya kutengeneza usugu dhidi ya dawa.
Kapiria Haruni ni mchunguzi wa dawa wa TMDA Kanda ya Ziwa Mashariki.
Kwa njia nzuri ni kuifikia jamii kwa njia ya elimu, kuielimisha madhara ya usugu wa hawa vimelea wa magonjwa dhidi ya dawa, ambapo madhara kimsingi yako mengi, lakini mojawapo ni kwamba kama dawa haitaweza kufanya kazi kwa ufanisi ule uliokusudiwa, maana yake ni kwamba tatizo litaendelea kuwepo, kwa maana kama ni ugonjwa utaendelea kuleta athari kubwa na pengine kusababisha vifo.